Acha nianze mimi.
Acha mimi nianze.
Acha nianze na mimi ni mkubwa wako.
Acha mimi nianze. Ah, kama saa.
Sijui. Acha mimi nianze.
Oh, umesahau kuiokota.
Ah, sijasahau, ngoja niokote tena, ngoja niokote.
Umesahau. Ah ah. Ah ah. Hilo umekosa.
Basi utafika mahali hapo tu.
Nitafika. Ulisikia jana ile story?
Jana mama, Story gani?
Ile ya yule babu alikuja na nazi.
Mama akasema atatupikia nini?
Sasa tupikia nani? Wale na mchuzi wa nani? Wa
Ma!
Kanyeni ariche. Kanyeni ariche kwa mabandika.
Ma! Ma!
Eh.
Nataka kwenda kuchota maji.
Maji ya nini Karembo? Na maji alikuwa hapo ndani. Karembo mwanangu. Saa hii watakwenda maji.
Yameisha ma.
Ah, basi sawa, lakini uharakishe tafadhali.
Haya.
Ah. Mtoto ana maneno huyu. Sasa hii ni wakati wa kwenda kuni kweli, nani wa kwenda maji? Mimi naokota kuni, yanzu wa kwenda kuchota maji. Atarudi saa ngapi? Yule mtoto mimi saa zingine. Ah ah. We. Lakini jua nalo bado liko, yuweza enda kisha arudi.
Ngo.
Poa.
Si nikupe lift.
Ah, niko sawa.
Najua haina haja uteseke bure utembee mguu wakati kuna pikipiki.
Ah, si hivyo, ni pale tu niko karibu kufika.
Ndio, acha nikubwage tu hapo, haina shida.
Ah, we nawe.
Please na usijali, wewe panda hapo twende.
Niko karibu.
Tutapata.
Haya, sawa basi.
Panda hapo.
Ah, usiniangushe basi.
Haina shida, huwezi anguka. Uko sawa?
Dama.
Abe.
Karembo ako wapi? Hajarudi?
Ndiyo, bado hajarudi.
Maana nasikia njaa.
Na kwa nini amekawia hivi Karembo?
Hatujui.
Na hizo mboga hebu hazijadondolewa pia?
Ndiyo, bado hazijanunuliwa.
Jamani, Karembo mbona ananikosea? Hamjakula, hamjafanya nini? Ameenda maji tangu saa hiyo. Ah, ngoja nikamtafute.
Sawa.
Karembo, mbona nani anakushukisha kwa pikipiki?
Naam. Ah. Ah, we maana we.
Usiniambie mama wewe nawe. Umeacha watoto wako na njaa, si wadanganya enda maji wewe.
Eh, kwenda maji nimeenda lakini kapata kumekauka.
Nataka uniambie ukweli maana leo nakuchapa mbele ya watu. Ha? Maji yako wapi? Njoo, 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 njoo. Njoo. Na usinifanye nikakufuata. Maana nikikufuata utalia. Karibu wewe ni mtoto msichana na bado hata uko shule. Kinachokufanya wasichana na wanaume ni kwa nini?
Nimempata kwa njia kaniambia atakunipea lift, nikasema ah, haya acha nipewe lift maanake kulikuwa na jua na singetembea mpaka huko.
Nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli leo. Maana Karembo umejaribu kunidanganya siku nyingi na leo nimekushika. Huyu wajani ni mtoto wa nani huyu?
Ule babake ana duka kubwa kule dukani.
Huyu atakudanganya nakwambia. Usishikane na watoto wa matajiri. Watakupeleka wapi wewe? Wewe mwenyewe hata mahali kwa kulala huna. Eh? Asubuhi tunang'ang'ana, mchana tunakang'ang'ana, jioni pia kula kwenye ni shida. Leo unashikana na tajiri. Utaingiaje ile boma wewe? Mbona utakuniaibisha kana nani Karembo? Hapita twende basi. Hebu kwa nakwambia kila siku.
Ma.
Hebu njoo mwakadio. Wewe yule na hebu njoo.
Ma.
Mama nini? Eh? Ni tabia gani? Ni tabia gani nakuuliza Karembo?
Wewe ma, kwani kuna vitu vingine nafaa kukuambia?
Lazima uniambie kila kitu. Unanificha nini?
Hivi wewe ulivyoolewa na dadi, ulikuwa umeambia mamako kila kitu?
Nilimwambia kila kitu, wewe unanificha nini? Na siangalia hata maisha yetu vile iko.
Basi nikikwambia hivyo wajua wewe.
Najua nini? Huyu ni mwanamume wako?
Sijasema hivyo.
Mbona waniuliza, oh, mbona dadi alikutongoza sijui ni mambo gani?
Lakini hata wewe ma vitu zingine ni za kufikiria, si kila kitu nikwambie.
Ah, mwanangu. Karembo mwanangu. Yaani huyu mtoto kwao ni matajiri, matajiri, matajiri. Nani atakaye kuruhusu na huu maskini wetu kwenda kwa boma yao? Eh?
Sasa mimi ndo nilimuita, yeye mwenyewe ndo alikuja.
Hata kama alikutaka, lakini kuna watu ambao waweza shikana nao ukajua huyu atanioa. Wewe nakwambia, mimi nakwambia jambo ambalo wewe litakuja kukuliza siku za nani za mbeleni, kwa sababu hakuna tajiri yoyote atachukua mtoto kama wewe. Atwende nyumbani sasa. Mwangalie hii tabia yako, mimi huwa sitaki.
Ma.
Pita pita pita, twende. Hapo twende. Karembo. Ha? Karembo. Unkuja saa ngapi? Ha? Umekuja saa ngapi Karembo?
Kitambo kidogo.
Na mbona hata hujanipitia pale bedroom kwangu ukanisalimia, kwani kuko na shida? Hebu kaa mwanzo. Karembo na nini?
Hakuna.
Ah, hebu keti keti. Hii si tabia yako najua. Kuna nini kwani? Ha? Uko mgonjwa? Eh. Si uniambie kama kuna shida nikusaidie.
Sasa naona la wasichana wa shule wanavaa vizuri na mimi sivai.
Karembo mwanangu. Wewe ulienda kusoma, ulienda kuangalia wasichana wenzako vile wanavaa.
Hata kama kuna kusoma, sio tu lazima wavae vizuri.
Haya maisha yetu huyaoni wewe. Ha? Huyaoni kabisa vile nang'ang'ana ning'ang'ane nipate school fees nikupe ni. Kwa nini Karembo unaangalia maisha ya watu? Na nilikukanya hii tabia. Ha? Kwa hivyo hiyo ndio imefanya umekuja mbio ukaacha mzigo wako, hata hujatoa hata mzigo kwenye kitanda. Huyo umejilaza. Ah, Karembo bwana, mimi sitaki huo, hiyo tabia sitaki kabisa, sitaki. Na pia utaangaliaje maisha? Wale yule pengine unamwangalia hivyo kwao ni matajiri. Pengine wako na mambo ambayo wanafanya ambayo hayastahili, huwezi jua. Wewe umepata kusoma, soma mwanangu. Tabia ya kwenda shule na kuangalia watu vile wanavaa, wanakula, ridhika na kile mzazi wako yuwakupatia. Mimi hata nikikupa 200 jua tu mamangu amenipa hii, nitie bidii nije nimsaidie mama. Unasikia Karembo? Ha? Ah. Yaani ndio ya kufanya mpaka umekosa raha mwanangu. Hmm? Hiyo si tabia kabisa, mimi nakatana na wewe kabisa, nakataa. Mtoto mzuri ni yule hata kama kwenu kuko vipi, kubali hiyo maisha. Kuko na sababu kwa nini mnapitia hiyo hali. Na pengine wewe ndio utakuja kuokoa hiyo familia. Kuliko uende ukachukue matamaa zako ukajiingize mahali ambapo sipo, uniweke shida ama uweke mzazi wako shida. Si vizuri mwanangu. Unasikia Karembo? Ha? Tia bidii. Achana nao. Mwenye kukula vizuri mwache ale, mwenye kuvaa vizuri wacha, mwenye kutembeza gari wacha atembeze. Wakati wako utafika, haya yote utakuja yafanya. Ni sawa mwanangu? Ha, umekula lakini? Kwa hivyo nikakutayarishia chakula ule. Kuwa na raha bwana, usije tu unanitia dhiki, hata mimi pia nikikuona huna amani. Ni sawa mwanangu? Haya. Na hapo umebeba nini? Ni vitabu tu. Soma kwa bidii mwanangu, hii ndio maisha yako ya mbeleni. Sawa? Haya. Ulikuwa wantia wasiwasi nawe.
Hii group imepita hapa hivi kienda hivi. Nikaa ikosi ile Mbogi Genje. Ile nasikia ngako. Walai. Sijui nani anaweza, lakini unajua wanakuanga overpowerless but overpowerful. Acha tu. We. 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 Wewe. We. We.
Unaniambia Snap unaita nani wewe? Nakaa kukua wewe kama hadi unafanya shindo hata nitaongea nini? Unaniita wewe juu ya nini? Huwezi niita vizuri.
Calm down mama.
Ni calm down nini? Uoni na snap? Uoni ni video ya YouTube na shoot hapa saa hii? Ni wewe una wewe nani?
Sivyo ndo mnachofanyanga ati mna edit mnaweka kwa TikTok, mnaweka kwa hii.
We, hebu nyamaza kwanza, hebu nyamaza kwanza. Nyamaza, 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 nyamaza. Mimi ukiniangalia kutoka juu hadi chini na kakuitwa we. Si angalau hata uniite msichana ama mrembo.
Approach yangu kwangu ni kwako ni gani? Si ni we?
We, mimi nakakuitwa we. Usifanye nikasirike, nitakupiga na hii simu na niachane nayo tu hapa. Kwanza nikikupiga nayo utaninunulia ingine.
Nyenyekea matamu.
Nyenyekee nini?
Nyenyekea hata kama ule mtu mwenye anaenda kukatiwa avocado ya kipande.
Hebu utafute kazi ya kufanya usishinde hapo ukiita watu we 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 we.
Omwana inyanya.
Unaita nani hivyo? Nakaa kuwa Mluya mimi?
Hey. By the way, nimeona ukichukua Snapchat hapo.
Eh, inakuhusu wapi?
Wewe sunule mtoto wa wanyama.
Ati wanyama?
Eh.
Nimekuuliza nakaa kuwa Mluya.
Sasa unajifanya. By the way, enda saa hii pale TikTok utapata hapo namba yangu nipigie simu.
Kwanza uko na followers ngapi unaniambia niende TikTok nikafanye? Nikafanye nini TikTok?
Si nimeona ukisnapchat Snapchat.
Kwanza sasa ni saa ngapi? Saa 7. Wanaume wenzako wamerudi kazi kwenda kufanya kazi. Kazi ni kukaa tu hapa tu, kung'edhia tu. Na kwanza, you mind your language. Siku ingine tena uniite hivyo wewe kama mimi ni ambulance utaniambia. Muone vile.
Kwani wanawake wa siku hizi wanapointingi wanaume?
Kwenda huko.
We ban, bidhaa jana iliingia. Wewe yako ilikuwa aje?
Biashara ilikuwa chini buda. Ya,
Unajua but Jonte amenichezea. Jonte hajanitumia kitu.
Hajatuma ile kitu.
Eh.
Tutamfika. Lakini fanya hivi, acha leo tupige bizaa leo, tupige nyongolo tatu hivi alafu tusepe ama kuna form.
Si unajua venye tutacheza.
Fika hivyo fika. Ingia ingia bezo ya usigide hapa.
Ah, ni nini?
Nisirudishe mkono nyuma, nisirudishe mkono nyuma.
We, zigide wewe unasikia?
Wewe.
Ai, hebu
Ban,
Lete yote.
niache.
fanya haraka, fanya haraka.
Lete yote nje mbio, we, takupasua.
Wewe msichana unataka damu ama simu?
We. Geri nenji tuishie, tuishie.
Simu yangu. Ah, simu. Sasa natafanya TikTok na nini?
Wewe sasa ni nini unalialia hapa? Na uchekea hata pilipili kwa chakula.
Simu yangu imepotea. Ah.
Simu imepotea. Wakati ulienda ulikuwa unajipika Snapchat. Ulikuwa unasema wiu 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 wiu, unasifu ni ambulance ulikuwa unaenda nayo huko.
Sasa utashinda umeniambia unaenda kunisaidia.
Mimi niende nikusaidie. Sasa nimeshakuwa Red Cross.
Simu yangu.
Sasa ukilia simu itarudi. Eh?
Siwe nakwambia twende uwakimbize uchukue simu yangu unakata unaweza kuniuliza siri ya
Unasikia mimi ni Omanyala? Wewe unafikiria mimi ni Omanyala nitaenda niwakimbize niwapate?
Hata usaidii, nyamaza.
Sasa hiyo kulia itakusaidia?
Simu yangu.
Eh? Simu yangu ati we we we, ukaenda ukilia kama ambulance, au unalia ya ukweli.
Nisaidie basi pole.
Ai we. Ati pole. Pole ishaiponyesha.
Ni nini tena hapa kuko nani? Habari yako kijana?
Si umuulize by the way, mzuri.
Mami, ana nini?
Ati huyu msichana amepewa simu hapa.
Eh. Ame?
Amepewa simu hapa sijui kwa kona na kucha akilialia hapa ni kama sijui ni nini imefanyika huko. Ananiambia hapa ati wafichana wengine walienda kitambo alishamuibia simu.
Nyamaza mwanzo wewe, nyamaza mwanzo huyu kijana anielezee ni nini kimetokea, eh?
Ananiambia hapa ati kichana wengine walikuwa wangapi? Ati walienda na simu yake. Mimi nianze kuwafuata. Na huyu msichana alipita tu hapa nikimuita we we wewe we
Nimekwambia pole.
Hebu tulia we msichana.
we we, hataki kusikia.
Eh.
Akasema mimi nachukua Snapchat mara Snap Twitter. Akaenda.
Sijui niko na account TikTok. Unajua hiyo mama ya warembo.
Ninajua ehe.
Na venye ni msichana mrembo aina hii anajimisplace aje.
Hebu ngoja niwaulize kitu maana mimi hata sielewi. Alipita ukimuona kabisa.
Si alipita hapa, kwani naweza kuwa sikumuona na ndio huyu tu amefaa hivi.
Ehe. Ehe.
Na amerudi akilia, akilia ati niende nimsaidie. Wewe nikuulize, ni wapi kwa hii dunia ushapita mahali mtu halafu tena urudi unataka kuongea naye na huko unamuona ni mtu wa maana? Ni wapi?
Hakuna. Hii dunia ukitaka usaidizi ni lazima usalimie mwanzo.
Ah.
Ukipita mtu salimia.
Nimekwambia pole.
Sasa angalia, ulimpita, umepatikana na shida, umemrudia tena. Wataka nani akusaidie sasa?
Ati pole, pole, akisharudi hapa nasema pole, nifuatilie. Kwani mimi ni Omanyala? Nianze kukimbia watu walishaenda kitambo. Ah, yafanyikani hivyo.
Sasa Biblia inasema watu wasamehewe, si anisamehe niende simu.
Wasamehewe nini? Wewe ni msichana mkubwa. Na hii tabia ulitoa wapi wewe? Mtu akipita, hapana, si lazima ujue.
Sasa kwani mimi nilijua wataniibia?
Chochote kinaweza fanyika. Ukipita mtu msalimie, habari yako ni nzuri.
Sasa mbona ananiita we? Kwani mimi nakaa we?
Wewe ndio pia uko na tabia mbaya, uko na tabia mbaya wewe msichana. Wacha nikwambie kitu kimoja, wasichana kama hawa hawana heshima. Na wacha Snapchat siku hizi mitandaoni mtu aenda jipika picha uchi waika mtandao, lakini ni tabia gani hizi? Ha?
Kwanza huyu mtoto wa wanyama.
Nimekwambia mimi sijui wanyama wewe.
Huyu ni mtoto wa wanyama. Oh.
Huyu ni mtoto wa wanyama. Lakini anajifanya si mtoto wa wanyama.
Nafula. Huyu si ni Nafula.
Uongo.
Eh?
Nafula mani?
Nafula.
Nafula. Ha?
Ule sister yake ni Unanyara.
Siitwi hivyo.
Lakini siye huyu.
Sasa huyu ni mtoto inyanya.
Unaitwa nani wewe?
Unasema sasa huyu ni mtoto inyanya. Wewe uone akifinya anakaa.
Sasa mkiniuliza jina yangu mtaniletea simu yangu.
Ngoja wewe na wanaweza kuwa watu wamefanana. Unaitwa nani wewe? Ha? Waitwaje? Karembo. Si mtoto wana. Sikiza kwa. Fanya hivi, inuka basi utuambie wameenda na wapi?
Karembo.
Mama nakule.
Wamechukua simu gani?
Simu yangu. Na ni mpya nimenunua juzi.
Sasa mpaka unalia, unalizwa na nini na simu imeenda?
Si mpya. Na ni wewe angekuwa makimbiza angewapata.
Mutaacha. Sikiza, siku zingine hautapiga picha barabarani, maana mumezoea nyinyi. Tabia gani lakini?
Msaidii, mimi hamnisaidii.
Sasa tukusaidie na nini? Ashika simu yangu basi hii. Mwangalie. Haya, fanya hivi basi. Ulikuwa uenda wapi mwanzo?
Nilikuwa nataka kufika kuliko na rafiki yangu.
Sasa basi itabidi ujipange. Mimi niko na shughuli zangu sitaziacha, niko naenda sijui wapi. Si utamsaidia huyu?
Nimsaidie. I am out of topic.
Sasa topic gani?
Kama mtu anaweza kufanyia madharau na muita wewe anaenda.
Msamehe bwana, msamehe, msamehe.
Si nimekwambia pole.
Haya basi, nyamaza.
Ni sawa basi, tutaonana. Tabia zingine mkiona watu wasalimieni, maana hamjui kule mnaenda. Shauri yenu wajua wenyewe.
Haya, amka, amka. Kuna viatu yako ulikuwa umenichapa hapa. Shika. Amka. Amka. Utake kufa.
Sasa nitatoa wapi fare?
Kufungiwa ni.
Na fare ilikuwa kwa simu, sina pesa.
Tena nikupe uko na matatizo. Ai, unaniumisha kichwa sana. Sasa kama ningekusimamisha nikiwa na nia nyingine, si ungetaka niende nikubaie smoky?
Hapana.
Ai, wewe acha wewe. Mimi sina pesa. Kwanza kama umeniambia sikienda kazi, mimi siendangi kazi, nimekaa hapa, ni pesa gani nimetoa hapo? Wewe paki hapo, pararia hapo, ara.
La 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 la. La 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 la.
Rukia.
Niambie.
Mambo, utu tu vitunguu tudogo kama macho ya mtoto shingapi?
20 3 20 hapa.
Tu vitunguu gani 320 tu namba tata.
Hizi naweza kufanyia 4 20.
Na mbona siku hizi unachagua viazi vibaya hivi?
Wewe. Soko limeharibika dadangu.
Mayo nayo mambo yako siyawezi. He, maembe nazo tudogo tudogo tu tunauzwaje?
Hiyo ni 5 shilingi 5 5 tu kwa wewe.
Na maembe ya juisi hauna leo?
Yameisha. Lakini kesho ukija utapata. Usijali rafiki yangu.
Wewe mbea kaa nini? Yaani vitu gani siku hizi unatuletea kwa kibanda wewe?
Vipi Rukia?
Poa, niambie.
Uko na sukuma?
Sukuma ipo.
Kati ya 20 yake nasikia njaa leo.
Ni sawa, pengine basi utasubiri kidogo kwa sababu nataka
Nikukatie sawa?
Haina shida, haina shida, haina shida.
Mambo shoshe.
Ah, poa sasa.
Poa, naona leo unatafuta kula ugali na kasukuma.
Ah, leo lazima nile bwana.
Siku hizi mambo yako nayaona si mabaya. Vipi hali lakini?
Nashukuru.
Uko salama eh? Tumepoteana siku nyingi.
Bwana niache mimi bwana. Mambo mengi siku hizi.
Sasa Rukia, acha nikwambie. Unaona ule baba Juma ule jirani yako kile? Kile chumba kile cha namba 35 kile.
Ya mwisho.
Mwisho ehe. Ameleta li mwanamke lipande leupe lizuri. Sasa hiyo ndio kuja kukuambia jirani ameharibikiwa. Bibi yake ndo kaenda nyumbani juzi. Na sasa hivi analeta mwanamke mwingine.
Una nini wewe lakini?
Kwani makosa kuongea ukweli?
Ulitumwa?
Sijatumwa, lakini ni vizuri mwambie jirani yake.
Ishia hapo hapo.
Kwani mamake Juma si ni ndugu yetu, ni kama ndugu yetu tu.
Ukatuna na nini Rukia lakini?
Ishia hapo hapo mwanangu.
Wana nini huyu?
Sitaki umbea. Ha? Upo. Umbea sitaki. Nimekuwa tu kwa staili unaokuja, mara kitunguu, mara embe, mara viazi. Najua huja kuna kitu, ni umbea tu auleta.
Na nikuulize, amenunua kitu hapa?
Anunue nini huyu? Umbea tu, mimi ndo spendi. Yuko tu yani.
Acheni niwaambie, kwani leo unajidai leo utakiumbea? Unajidai utakiumbea? Na wewe ndo ulikuwa mbea mkubwa kijiji kizima cha kutambua hiki. Tambua mwanzo wewe Rukia.
Sawa, sikatai, lakini Waswahili walisema nini? Mui huwa mwema.
Mtu hubadilika.
Umenisikia? Makusudi ya kufungua hichi kibanda mimi nataka kukaa peke yangu hapa.
Umefungua hiki kibanda sasa unajidai umepanda kilasi eh?
Waswahili walisema muwe huwa mwema, nimebadilika mwenzio. Upende ukatani nabadilika.
Na basi sasa kwa taarifa yako ukijue.
10 10 anti nauza 10 10.
Hebu nyamaza we nawe. Lakini huyu umbea eti yoja kumwambia huyu jirani ameleta mwanamke kuhusu nini wewe?
Na huyo mfanya nini huko?
Acheni niwaambie na mkae mkijua.
Umeleta udaku.
Sasa hivi mnajidai mmepanda klasi. Kwanza huyu nyanya ndo hafai. Naenda nitaenda, lakini mkae mkijua umbea sitaacha. Mwanzo ndo nimeusomea mpaka madarasa yote. Mkae mkijua hilo.
Yaani ploti kutosha tena umekuja huku.
Haimtoshi.
Umbea mwenzangu huyu anajidai amepanda darasa huyu.
Hebu nenda nenda tu, hatutaki umbea wako.
Nenda zako.
Nenda bwana.
Hii Kenya haibebu hivyo.
Hata kama haijalishi.
Pambana na hali yako mama.
Sawa, naenda lakini mkijua pia na nyinyi mtajasutwa mchana kwa upe.
Ndio maana aliachwa bwanake alimwacha kwa sababu ya mdomo.
Hiyo.
Na atachwa sana. Afu ni mwanamume anaweza mvumilia mdomo huu.
Hakuna.
Wanaume wenyewe hata akifika nyumbani atulizwe, wewe ni kaile. Akianza kuoza na mmeza CD. Haraka haraka mwanamke hata hamezi mata pesa za chama
Mimi simpendi umama.
Unaona hata huku kwetu plot anajulikana.
kukapeleka.
Anajulikana.
Mdomo hii.
Na ngoja nikuulize.
Mdomo
Vipi wewe mbona hujaniletea ile nani bidhaa wewe?
wake. Nimekosa nafasi, shughuli imekuwa mingi, lakini nitakushughulikia.
Ama kama huji mimi nitakuja kwako.
Haina shida, haina shida, haina shida, karibu.
Si ndio?
Haina shida.
Ndivyo alivyo basi. Sawa.
Sawa.
Acha nikumalizia sukuma yako.
Sasa nikatie mimi niende zangu.
Acha nikukatie.
Na mimi pia unifungie hizi nyanya na hizi maembe na hizi.
Ehe. Ehe.
Na hii inakuanga mzuri. Naona ni ndogo
Tamu
Tamu sana.
ndogo.
sana, tamu sana.
Na hii maembe
Hiyo maembe pia ni tamu, hana ukali na hana uchungu.
haina ukali. Sasa mimi nataka juice.
Juice mpaka kesho.
Na hii ni ya kukula. Hebu basi utanifungia hizi kwanza.
Rukia.
Ni sawa.
Hizi nifungia.
Okay, ni sawa.
Sijawaambia.
Tuambie.
Nilipelekwa vacation Dubai.
What? Dubai.
Ilikuwa honeymoon yangu, imagine.
Mbona hukutuambia?
Honeymoon Dubai. Honeymoon Dubai.
Dubai.
Wa sawa. Hebu tueleze.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Na sijawaambia ehe.
Huyu mtu mwenye unaongelea ile siku tuliendanga starehe akakwambia sijui.
Ule tu wa pale, ule mbabazi wa pale. Na sijawaambia amenibaia Lamborghini.
Tuambie. Lambo.
Lambo. Si niliwaambia mwachane na wanaume Ben 10.
Sasa tunawaacha, hebu tuconnectie. Sisi tuko na wanaume lakini
Connection nawafanyia.
Kwanza Saturday siendi mahali, niitwe form.
tunaenda formation.
Niitwe form.
Formation nawaitia. Nikiwaitia formation Saturday, Sunday muendesha ndege.
Basi mimi nataka.
Bas. Hizo ndo tunataka wanaume
Mimi ndo nataka.
Msijali, msijali, bora mwachane na wanaume Ben 10.
pesa.
Sawa.
Sawa.
Tuacha tu.
Achaneni na watu wa Subaru, sijui watu sijui wanatembea tembea hapa na migari ndogo ndogo. Nakwambia kasi Lamborghini, si Jeep, achana nayo.
Si bora uko na iPhone.
Tumeacha.
Niko na iPhone, wewe sijakwambia, ashani wa shamba Kamula kanijengea apartment.
Tuambie.
What's next?
We
Hebu
He?
utatukanyaga this time.
connectie, sio mtu ana marafiki hivi.
Sisi wakanyaga connection ndo nawapiga connection strong.
Piga connect, connect.
Subaru mimi sitaki.
Na wa connect, na wa connect.
Connect.
Hata mimi kwanza
Ukipata wa kukuweka
Natanipa vizuri maisha soft.
Habari zenu nyinyi wasichana.
nzuri.
Hebu njoni kidogo.
Sasa hizi ni gani tena?
Tapeleka mtoto wake kusoma najua.
Jamani. Na hii jua yote bado anatembea na mtoto bila gari jamani.
Hata cheki. Wa sawa.
Niwaulize.
Liza, Liza.
Hasa wewe, Sijui nakufananisha ama
Wanifananisha na nani?
Hebu ngoja kidogo.
Haya ni makubwa. Badala pelekee mtoto naijua. Na venye amebeba mtoto wake,
Jamani. Kwa hii
Na hiyo jua yote.
anajua.
jua bila gari huyu mama anafananisha watu kwa barabara.
Sio hivyo. Hata sio issue najua. Angalieni. Wewe si ndio huyu?
Ah, huyu ni mimi. Umetoa wapi picha yangu?
Mimi picha nilitoa kwa simu ya mume wangu. Una uhusiano gani wewe?
Mume.
Mume?
Yes, my husband.
Mwako nani?
My husband Willy.
Ah, William si bwana wangu amenipeleka honeymoon Dubai.
Husband.
Harusi ilikuwa hata juzi, harusi kubwa.
Ha? Wakatumia 2 billion hivyo tu bure.
Hadi ashaninunulia Lamborghini, kanunua shamba Kamulu, kanijengea apartment.
Hivyo.
Wasema nini?
Imagine.
We nani?
Hebu sikizeni, msinitatize akili.
William ni mume wangu jamani.
Msinitatize akili.
We mama mkubwa unataka kuninyang'anya bwana.
Hebu ona. Hii sura ni ya nani?
Sasa mi ukiwa na mtoto wa William yanihusia nini?
Hata ako na mtoto wake Black Beauty.
Hadi mi nina mtoto wa William mwenyewe, nina mtoto wa William, hayanihusu chochote.
Mama, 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 sikiza.
Sitaki kujua mumeenda wapi. Willy ni na wewe nyamaza, sikuongeleshi wewe.
Sikiza.
William is my husband na ameniweka vizuri. Sasa wewe kama unataka kusaidiwa mambo ya pesa, niambie nikusaidie kutoa pesa.
Exactly.
Acha kusema sema ati William mume wako, William mume wako.
Kwanza gari abebe mtoto nayo naijua.
Kaa William mume wako mfungie kitandani basi. Hauna gari, wateseka na hii vumbi na hii jua na mtoto jamani.
Ni sawa. Haina shida. Lakini kumbuka yale unaonifanyia sahi. Imagine Willy sahi hata kuangalia mtoto ni shida. Tumetoka hospitali, mtoto ni mgonjwa, kuja nyumbani haji, kumbe ni wewe.
Yaani tuwasimamishana hapa kung'ang'ania mume
Wewe.
Aya,
jamani.
Sikiza.
hebu twende tuko na form Saturday kwanza, hebu twende.
Ona huyu mama jamani venye anakaa. Na umwambia kununulie gari.
Sikiza, nyinyi kama sikiza, mbona hamtafuti vijana wenzenu mwenda kushika mtu na familia yake?
Twende, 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 twende. Stori nyingi hizo.
Tuteseke na vijana wadogo na wanaume wakubwa wenye pesa wako, tuachie nani?
Sikizeni, wewe msichana nitakuroga wewe. Wewe unacheza na mimi, roga wewe, nitakuroga, nitakuroga.
Roga, roga, vitisho baridi, roga.
Ngoja tu, ni vile tu,
Wako na haya, shika,
Ona saa,
ni vile tu.
shika, shika, shika,
Sawa.
ona sasa.
shika.
Haya,
Haina ni vile niko na
Nunua gari,
sawa, peleka mtoto wako nyumbani.
mtoto, ni vile niko na mtoto nyinyi.
nunua gari, nunua gari.
Nitakuroga upende ukatae wewe.
Roga, vitisho baridi hayo.
Mwangalie. Jamani, hao watoto. Yaani mtoto mdogo kama bado utafute vijana wenzako, uenda kutafuta baba mwenye bibi na watoto na familia, anasomesha, anafanya kila kitu. Ni tabia gani lakini? Utashangaa vile nitakufanya. Haki ya Mungu, sitakubali kuteseka na watoto. I'll show you. Nonsense.